Karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tunaangazia masuala ambayo yanafanyika hivi sasa kule Emurua Dikir, mahali ambapo John Ng'eno ambaye aliweza kuaga dunia alikuwa mbunge pale, na leo hii kuna by election inafanyika kule, lakini taarifa ambazo zinatufikia kwa sasa ni kwamba mtu mmoja ameweza kujeruhiwa kulingana ama kutokana na vurugu kati ya DCP na UDA, ambapo Dolalin ni wa chama cha UDA na Vincent Rotich ni wa chama cha DCP. Lakini yale ni maeneo ama ngome ya William Samoei Ruto. Je, kutakuwa vipi? Leo hii tunaye Bishop Israel ambaye amekuwa akitabiri mengi kuhusiana na siasa za hapa Kenya. Hebu tumkaribishe moja kwa moja, labda tuambie kipi kinafanyika. Karibu sana Bishop.
Asante sana ndugu mtazamaji, popote ambapo ulipo. Siku ya leo naona mumekuja na mumekuja kwa vishindo. Hapa kuna Frontline TV, Digital News na Penina Rasugu Media. Karibuni mahali hapa, na nashukuru Mungu kwa sababu nafasi hii ambayo Mungu pia ameitengeneza. Na kwa kawaida niliwaambia kwamba mimi si mwanasiasa, lakini mimi huwa nasema kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Na kwa kawaida nimekuwa nikitabiri mambo mengi kuhusiana na nchi hii na kuhusiana na mambo ambayo yanatendeka katika nchi hii na yale yatakayotendeka. Nashukuru Mungu kwa sababu kila kitu nilitabiri kilitimia, kwa sababu neno la Mungu lazima litimie. Siku ya leo tuko na uchaguzi mdogo ambao unaendelea katika sehemu ya Emurua Dikir, na leo nataka niwaambie ukweli wa mambo, vile mambo yatakavyoenenda mahali pale. Atakayepita mahali pale, atakayepata ushindi mkubwa ni Vincent wa DCP, lakini UDA imeapa kwa lolote liwe liwalo kwamba uchaguzi ule lazima wa kwamba waweze kutwaa kwa nguvu. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie kwamba kile ambacho kipo, UDA haitapita. Atakayepita ni mtu wa DCP, lakini UDA wameapa kwa lolote kwamba ule uchaguzi liwe liwalo lazima kwamba wachukue kwa nguvu. Maana tunapoona sasa katika sehemu ya nchi ya Kenya, umaarufu wa UDA umeenda ukizorota na kuzorota kila mahali, lakini wapo watu ambao ni vibaraka wa UDA ambao sasa wanataka kutumia nia ya kutumia nini fursa hiyo kwamba ku make sure kwamba UDA imeingia kwa nguvu hata sehemu zote itakazoanguka. Kwa hivyo ni mpango ambao ulioko siku tu hapo Emurua Dikir, lakini huo ni mpango ulioko katika nchi yote ya Kenya katika uchaguzi mkuu ujao. Hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa, kwa sababu UDA itaanguka almost 90%, lakini watalazimisha kupita, watalazimisha kura kwamba ni sehemu fulani wamepita, na haitakuwa hivyo, itakuwa upinzani ndio wamepita. Na upinzani na hata katika uchaguzi mjao upinzani watapita kwa vishindo, ila UDA italazimisha kila kitu. Kwa hivyo mambo haya yatakapotimia, najua kwamba mtakuwa mna habari kwamba nimetabiri vile kutakavyokuwa.
Lakini Bishop, uonelei kwamba wananchi pia wamesema kama kule Emurua Dikir tukiangalia wameweza kuzungumza na wakasema kwamba watalinda kura, ingawaje IEBC iliweza kutoa amri na sheria kwamba kule ndani hakutakuwa ama mtu yetu ataruhusiwa kuingia kule kufanya mambo yake, labda kurekodi kule, kupiga picha. Hauoni kwamba ile italeta vita katika Emurua Dikir?
Kuna kitu ambacho nataka niwaeleze watu kuhusu IEBC. IEBC iliyoko sasa wote ni vibaraka wa Rais wa Ruto, na kile kilichopo katika IEBC ya sasa, hakuna IEBC itakayoaminika. Wananchi wenyewe ndio wajichungie kura zao, wananchi wenyewe ndio wapige hesabu yao wenyewe, kwa sababu IEBC ambayo iliyoko ni IEBC imeahidiwa wale macommissioners ni watu wameahidiwa mamilioni ya pesa. Kwa hivyo wote wanataka watakuwa vibaraka wa UDA. Kwa hivyo ni vizuri watu wakae macho, kwa sababu IEBC iliyoko sasa haina uzalendo wowote. IEBC iliyoko sasa ni IEBC corrupt, na ndiye itakayosimamia uchaguzi wa Kenya. Hivyo Wakenya muwe macho.
Na labda wakati huu Wakenya inaonekana kwamba wamefunguka macho na kusema kwamba hawataruhusu mwanasiasa yeyote na pia viongozi kuwalazimisha yule ambao wanahitaji, kwa sababu ukiangalia kule Emurua Dikirr, ni kusema ukweli ni kwamba Vincent Rotich ambaye ni mwanafunzi wa Rigathi Gachagua ambaye anapigania kile kiti kupitia tiketi ya DCP, kwa kweli inaonekana anapendwa sana kuliko pale UDA.
Kwa kweli sasa wananchi ndio jambo la kwanza. Wananchi watakuwa na hamaki kubwa sana, kwa sababu wananchi wanatarajia kwamba kile wanachokipenda hicho ndicho wanachohitaji. Lakini unapoangalia katika nchi ya Kenya, nchi ya Kenya hakuna demokrasi. Demokrasi ya Kenya ilidhorota kabisa. Mambo yanayotumika katika nchi ya Kenya sasa ni mambo ya mabavu, na labda mimi nitawaambia tu kile ambacho kimepangwa katika nini uchaguzi ujao na hata unaoendelea sasa. Utakuta kwamba na wa nini polisi watatumika sana, polisi pia watatumika sana badala ya kulinda raia, lakini polisi watatumika sana kwa sababu hata ya kwenda kuiba kura na hata kwa sababu ya kufanya ufisadi mkubwa katika nini katika mambo ya uchaguzi. Kwa hivyo polisi watatumika sana kinyume na vile ambavyo wananchi watataka. So hata polisi wenyewe wasio watu wa kuaminika, sio watu wa kuaminika kwa sasa. Hivyo mambo hayatakuwa mazuri, hayatakuwa mazuri, ila tunaomba Mungu kwamba aweze ingilia uchaguzi katika nchi ya Kenya na demokrasia iweze kupatikana.
Tumeona watu wa Emurua Dikirr ambao wengi wanajulikana ni wa kabila ya Kalenjin, kumradhi, ile kabila ya Kipsigis ambao wanasema kwamba katika maendeleo wametengwa sana tangu hii serikali iweze kupata mamlaka, na ndiyo maana wameamua kumpa mtu mwingine wa DCP ili waweze kupata yale maendeleo, na wakasema pia yule mtu ambao wanahitaji kumpa zile kura wanasema kwamba ana tabia kama ile ya Johana Ng'eno ambaye aliweza kuaga kwa ajali ya barabara. Na pia tukiwa pale tulimuona mkeo hayati Johana Ng'eno akisema kwamba tulinde kura zetu na ule ni mtu wetu, tukimpea tulinde watu wetu. Lakini wakati ambapo Rigathi Gachagua anazungumza masuala ya nyumbani kwao, yeye anakuwa mkabila. Lakini tumeona kule wakisema kwamba tulete kiti nyumbani, DCP, UDA ni yetu na Ruto ni wetu. Inamaanisha kwamba bado ukabila upo na bado watu wanaabudu ukabila. Na je, pale Emurua Dikirr yatakuwa vipi?
Kuna msemo usemao kwamba kikulacho kinguoni mwako. Siku hizi ukitaka biashara yako iende vibaya, tumia andika mtu wa kwenu. Ukitaka kwamba kampuni yako ianguke ama izorote, andika mtu wa kwenu. Waafrika, jambo la kwanza, Waafrika sana sana ama Wakenya, unapoweka mtu wa kwenu katika mambo yako kabisa, mambo yako kwako yataharibika. Lakini nakuta watu kama Wahindi, Muhindi utakuta anauza na mwanawe katika duka na hata hesabu hasara, kwa sababu Wahindi wote wanaaminiana sana. Lakini katika Afrika hii sana sana kwa Afrika weusi hawana uzalendo hata kidogo. Na ndio unakuta kwamba nao Ruto ni mtu wa nyumbani, lakini unapokuta kwamba wakati anapolemaza kitu kinachoitwa maendeleo, analemaza kila mahali, hata nyumbani. Na unaponasikia vile ambavyo maandiko yanasema kwamba ibada huanzie nyumbani, kanisa huanzie nyumbani. Kama wewe rais, nafikiri kwamba sehemu ya kwanza inafaa kuwa na maendeleo sana ni sehemu ya kwako nyumbani, lakini unakuta kwamba kama sehemu ya nyumbani yenyewe imenyimwa maendeleo, ina maana kwamba hawa watu wamechoshwa na ukabila, wamechoshwa na mtu wa kwetu na hali kwamba hakuna maendeleo kwao, wanachoshwa na mtu wa kwetu na hali kwamba hakuna mabarabara kwao, wamechoshwa na mtu wa kwetu na hali kwamba kwao wanateseka, mashule ni shida yako nyuma, daraja hazipo, yani maendeleo yamebaki nyuma sana. Na kwa sababu hata Biblia inasema kwamba mtu asiye watunza watu wa kwao nyumbani, huyo mtu anafananishwa na mtu ambaye asiyemjua Mungu kabisa. Unaona kwamba sasa watu wa sehemu ya kule Kipsigis wametelekezwa sana na serikali, wametelekezwa sana na rais, na rais hakumbuki nyumbani, hata haoni watu wa nyumbani. Yeye anafanya mambo kwa faida yake mwenyewe.
Kwa sababu ya kujifaidi yeye mwenyewe. Kwa hivyo rais ni mtu mbinafsi sana, na ndio sababu wameangalia na wakaona kwamba si mzalendo, ni mtu mbinafsi, na wakaona sasa kama watakuwa tu ni jambo ni kusema mtu wa nyumbani wa nyumbani na wanabaki nyuma, wakaamua sasa, wakasema wanao kile tunachotaka ni maendeleo, hatuhitaji jina mtu wa kwetu, tunachohitaji ni maendeleo, tunachohitaji ni kusonga mbele. Na ndio sababu wamemchagua yule mtu ambaye atakayewapigania, yule mtu ambaye ni sauti yao, yule mtu ambaye anajua nini wanachohitaji.
Tulimwona mke wa hayati Johana Ng'eno akisema kwamba tupigie huyu mtu wetu na akasema kwamba sababu kuu ya kuweza kusema DCP siweze kuchukua kiti pale ni kwamba anasema Rigathi Gachagua alitangaza mume wake ameaga dunia kabla hata familia kujua. Labda sympathy bado itawapa kura ama inakuwaje? Ama wao watoke waambie Wakenya wako na nini ambao watawapa, bali si kuleta tu mambo ya ukabila na mambo ya sympathy ambayo imeumiza Wakenya sana kwa miaka mingi.
Tunazungumzia hivi, jambo la kwanza katika familia mwanamke anaweza fanya muinuke juu na pia mwanamke anaweza fanya mrudi chini kabisa, kwa sababu wanawake wengi hutegemea na kile wanachopata kwa mtu, na ndio unakuta kwamba jambo la kwanza nasema hivi, ya kwanza mwanaume anaweza vumilia mwanamke ambaye ni masikini sana na wakaishi naye miaka yake yote na bila kumwacha, lakini mwanamke akitajirika huwa anamwacha mumewe. Hiyo ni ukweli ambao upo kabisa. Kwa hivyo ule mke wa Ng'eno aliyo kwa sasa, mke wa Ng'eno, unaona kwamba jambo la kwanza anaegemea sehemu ya UDA kwa sababu UDA ndiyo imemwahidi mambo makubwa, UDA ndiyo imemwahidi mambo ya nini viti katika uchaguzi mjao, inamwambia kwamba takupa kiti hii na inasema tutakulinda na tutakulisha. Na pia kuna katika UDA unakuta kwamba kuna mtu ambaye tayari ambaye amemwambia nitakurithi. Na ukisikia kwamba anayemrithi ni mtu ametoka katika serikali, anamwambia na wewe sharti moja nakupa kwamba kila wakati ongea mazuri kuhusu serikali. Na hivyo mwanamke wa Ng'eno msimfuate sana, kwa sababu jambo la kwanza mke ni yule yule, na niliwaambia hivi na nitarudia tena, mtu wa kwanza kuketi chini na shetani na wakajadiliana alikuwa mwanamke. Kwa hivyo mwanamke anaweza kuwauza hata katika nchi ya utumwa na muwe watumwa tu kwa sababu ya kile ambacho amepata. So mke wa Ng'eno si mzalendo na anaweza uza watu wake tu kwa sababu ya kile ambacho ameahidiwa kupata. So siku, nyakati ambazo tunazoishi kwa sasa, watu wanaangalia ni nini itakayowasaidia. Tumepitwa na wakati ambao watu tunasema kwamba mtu wetu, mtu wetu, na hali mnateseka, mtu wetu, lakini kwenu hakuna barabara, mtu wetu, lakini kwenu kunakaa kunarudi nyuma kabisa. Nafikiri yale kwamba yale maneno ya kusema mtu wetu yamepitwa na wakati kwa sasa, yamepitwa na wakati kabisa.
Labda tukikamilisha, labda una maoni yepi kuhusu uchaguzi ambao unaendelea kule Emurua Dikir?
Uchaguzi unaoendelea pale, jambo la kwanza mimi nasema kwamba tuweze kuombea jamii ile ya Emurua Dikir kwa sababu imebaki nyuma sana, kwamba Mungu aweze kuwapatia mtu atakaye wasaidia, mtu atakayejua masilahi yao, na yule mtu ambaye anajua masilahi yao ni yule kijana anaitwa Vincent. Kwa hivyo tuweze kumwombea Vincent popote alipo kwamba Mungu aweze kumpa ule ushindi, kwa sababu jambo la kwanza Vincent mwenyewe katika ule ushindi atapata 90 kwa asilimia atapita katika asilimia 90, lakini kuna mbinu kubwa sana ya kutoa ule uchaguzi kwa nguvu ya nini UDA kutoa ule uchaguzi kwa nguvu. Kwa hivyo tuombe na tukatae ukoloni katika nchi ya Kenya, tukatae kwamba watu kufosiwa mambo, watu kufosiwa jambo la kufuata na wala haliwasaidii. So mi nasema kwamba watu kwa sasa wawe wazalendo, watu wawe wazalendo, na pia hata IEBC hii ninaomba kwamba hata nao hata kama wamechaguliwa ni wamelipwa pesa, nafikiri ni vizuri kwamba waelewe wananchi wanachohitaji, maana kitakachoendelea sasa hakitakuwa kitu kizuri. Wananchi watakaponyimwa haki yao, nafikiri wataleta kitu kinaitwa chuki katika jamii ya nini ya Kipsigis. Na ukileta chuki da basi nao chuki huwa inasababisha hata maafa, kitu ambacho si kizuri. Kwa hivyo ni vizuri kwamba Pia rais azuie umwagikaji wa damu kwa kuwa mzalendo. Na nafikiri kwa yule wanayenitazama hapo, labda ungetaka mashauri ya kiroho, ungetaka msaada wa kiroho, maana nimepokea simu nyingi kutoka popote ulimwenguni, hata zingine nashindwa kuchukua, lakini ukipiga simu sasa ukute kwamba sijachukua, elewa labda mambo ni mengi, simu ni nyingi, watu naohudumia ni wengi. Nisipochukua leo, hata kesho jaribu, na siku nyingine na siku nyingine. Na kuna watu ambao wamenipigia na wakasema wamejaribu mara mingi, lakini dakika mwisho Mungu anawawezesha kuchukua, ninachukua simu na tunaongea na Mungu anaingilia kati shida zao. Na napomalizia hapo, tuna foundation inaitwa Penina Sugu Foundation. Nahitaji pia hata msaada wako, donation yako kwa hiyo foundation tuweze kusonga mbele. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672. Kuna mama aliniambia kwamba nasoma namba kwa haraka sana, kwa hivyo nitasoma polepole: 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.